8.9 ambao tulia katika bilioni 8 ukitoa bilioni hizo 4 unamnunua GSM, unanunua Yanga, unanunua mashabiki wa Yanga, bilioni hizo 4. Sisi tunamiliki bilioni 38 sawa sana Yanga 25.9 utajiri wa Simba. Yaani Simba moja sawa sawa na Yanga 25.9 pamoja na engineer pamoja na Haribu GSM. Kwa hiyo sisi leo tulikuwepo, tupokuja kwenye somo, tulishawasoma mechi South Africa. Wana Simba, leo tumekuja kuwasoma mechi South Africa.
Yes sir. Yes sir.
Leo tulikuwa darasani.
Ndio.
Umeona Simba? Leo tulikuwa wapi? Darasani.
Yeah.
Mechi wapi? South.
Africa.
Hapa tulikuwa darasani. Waambieni tushawasoma.
Watu wanafurahia, watu wanafurahia kwamba mmeshindwa kuchomoka kumpiga mabao matatu.
Mema anasemaje? Mema anasemaje? Alofurahia yuko wapi? Yaani unafurahia mtu anakula ndege huko Nyasa sijui wapi.
Ya.
Sisi tupo Unguja, tupo Pemba, visiwa vya karafuu.
Kisiwa cha Karafuu.
Wao wapo wapi? Wanaofurahi yuko wapi?
Kisiwa cha historia.
Nijibu, wanaofurahi yuko wapi?
Yuko wapi?
Sikiliza Memo. Lazima muujue mpira. Sisi Simba ndio University of Football from Tanzania.
Unawajua ni watu gani ambao wanafurahi?
Mnajua si hawa wana ndege.
Ah, tunawajua.
Tunajua wana ndege ambao watu wenye elimu ndogo Tanzania, katika mashabiki wenye elimu ndogo, mashabiki wa Yanga wana elimu ya darasa la pili.
Ndio, la kwanza.
Yaani katika mashabiki wasiosoma, mashabiki wa Yanga hawana elimu, wana elimu ya darasa la pili.
Chekechea.
Sababu gani?
Nafasi ya
Yaani unaongea na shabiki ambaye umemzidi elimu kubwa. Na sisi wana Simba sasa hivi hatuwezi kubishana na shabiki wa Yanga, tunajizalilisha.
good.
Shabiki wa Simba shikeni, usibishane na shabiki wa Yanga, unajizalilisha.
Yes, good.
Sisi mashabiki wa kubishana, nisikilize, mashabiki wa kubishana na sisi wa National, mashabiki wa kubishana na sisi Mamelodi, Express ya Tunisia, basi timu za chini zote hatuwezi kubishana nazo. Kwa hiyo kama wao wanasema sisi tushatoka, wao ndio wanavyojua, ila sisi tunachokijua.
Mahesabu yenu yakoje sasa?
Nisikilize, nisikilize wewe Memo, sikiliza Memo, sikiliza.
Mahesabu yakoje? Baada ya kupata goli, mahesabu ya
Kama wao wamesema sisi tumetoka, hao wao, ila sisi tunachokijua leo tulikuwa darasani, mechi tunaenda kucheza South Africa.
nani alikuwa anawafundisha sasa?
Tumeshaona, tumewasoma. Sisi tushawaona, tulikuwa darasani, mechi South Africa.
Kwa hiyo Stellenbosch ndiye alikuwa anawafundisha.
Nani?
Stellenbosch.
Sisi wenyewe tuko tunawasoma wao. Mwalimu Fadlu ndo anatufundisha. Tulishawasoma, tumewajua. Tunaenda kucheza mechi South Africa. Memo utakuwepo, utaleta maiki yako hii hapa na utakuja kunipa jibu. Simba inapita.
Na tumewapa adabu.
Elimu popote. Wewe hujawahi kuona shule za nyumbani? Wewe hujawahi kuona shule za nyumbani? Kwa hiyo elimu hadi ukasome kwao. Hapa hapa tumejifunza. Kwa nini mngeoji kidogo waandishi mngesema hivi, kwa nini mnasema mmekuja kujifunza? Mngeoji kidogo ili wape elimu. Kwa nini mmesema tumekuja darasani? Kwa sababu tunacheza na timu ambayo hatuijui. Hatujui wana mifumo gani, wana mpira gani. Kwa hiyo leo tumekuja kuwasoma.
Kwa hamwajui, kwa hiyo
Ah, tuwajui, wewe mwenyewe unaijua hii timu. Si baada ya kupangwa na Simba ndio umejua. Wewe unaijua hii. Wewe ushai kuijua hii Simba. Hii timu za South Africa unajua Mamelodi, Kaizer Chiefs ndio unajua. Hii unaijua hii. Kwa hiyo wenyewe tuko hatuijui. Tumekuja darasani, tumeisoma, tulishawajua. Tunaenda kucheza mechi South Africa. Na mtu amini, ekeni clip. South Africa tunaenda kuwatoa, tena twendi kuwatoa tu, tunaenda kuwafurusha.
kufanya vibaya.
Sikiliza. Hatuendi kuwatoa, tunaenda kuwafurusha wana Simba.
Yaani mnaenda kuwafanya vibaya.
Sikilize, sisi hatuendi kuwatoa, tunaenda kuwafurusha na vifurushi.
Kufanya vibaya.
Tunawatoa kama tulivyofanya Al Masry, tumemfurusha, ndo sisi Simba Sports Club. Sikiliza. Wewe
Mandala tuambie,
Ulikuwa na hali gani wakati refa anaenda kuangalia pale goli hilo kwenye VAR?
kwanza tulikuwa tuna furaha mechi zetu, refa anaenda kwenye VAR. Haya mambo tunaona UEFA. Haya mambo sio tunaona UEFA. Kwanza ni furaha kujivunia. Kuna watu hapa hawajawahi mechi yao yoyote watakuangalia kwenye VAR. Nitajie mechi gani? Nitajie mechi zao hao. Mechi gani refa kaenda kwenye VAR niambie. Ah, ngoja nijibu, wewe usimuuliza. Ah, sio Barcelona, Tanzania hapa. Nitajie kutoa Simba. Moja, ukitoa Simba, timu gani nyingine refa kaenda kwenye VAR? Jibu swali. Mwandishi umeuliza, jibu swali. Ukitoa Simba, lini VAR gani?
ulikuwa unatetemeka.
Wapi wewe umeona VAR?
Ulikuwa unatetemeka.
Simba peke yake ndio timu pekee kutoka Tanzania na Afrika Mashariki refa alienda kwenye VAR kuangalia goli la Simba, na wana Simba ndio mashabiki wa kwanza tumeandika rekodi kushangilia goli la VAR.
Kweli wewe.
Unajibu.
Tunajivunia. Ndio mashabiki wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kushangilia goli la VAR. Hakuna mashabiki wengine. Leo wana Simba tujipongeze, tumeshangilia goli la VAR.